Hadithi ya mwana Yesu. Zamani za kale katika mtaa mmoja uitwao Nazareti, palikuwa na mwanamke mmoja aliyeitwa Maria. Maria alitekeleza wajibu wake, alijali wenzake na alipenda Mungu sana. Alikuwa aolewe na Yosefu aliyekuwa seremala. Siku moja, Maria alipokuwa nyumbani akifanya usafi, malaika alitokea ghafla. Kabla hata Maria kunena chochote, malaika alimwambia kwamba Mungu anaenda kumbariki kwani Mungu yuko naye. Maria alishangaa, alikuwa anajaribu kutokuwa mwoga, ila hakuwa amewahi kumuona malaika hapo mbeleni. Hata hivyo, Maria alikuwa mtu wa kawaida tu kama wewe na mimi. Ila je, mbona malaika huyu alimtembelea yeye? Malaika alikuwa anataka nini? Malaika alijaribu kumtuliza Maria. Usishtuke. Malaika akasema, Mungu ana furaha na wewe na anataka kukubariki. Utazaa mtoto mvulana na utamuita Yesu. Maria alichanganyikiwa. Alikuwa hajaolewa na Yosefu, basi alishangaa ni vipi atazaa mtoto. Malaika alijua kwamba hili lingemsumbua Maria, na basi akasema, nitafanya miujiza kwako, na kwa sababu hii mtoto ataitwa mwana wa Mungu. Maria hakuamini yale ambayo alikuwa anasikia na hakujua atamke lipi. Aligundua kwamba alikuwa anatetemeka na hivyo alipiga goti. Alipopata uwezo wa kuzungumza alisema, ninamwamini Mungu na ninatumai yale umeyanena yatatimia. Malaika aliondoka na Maria akamsubiri Yosefu ili ampashe habari hiyo njema. Baadaye Yosefu alipata habari kwamba Maria alikuwa anaenda kuzaa mtoto. Yosefu alikuwa amechanganyikiwa, ila malaika alimjia kwenye ndoto na kumwambia, Yosefu, usiogope kumuoa Maria. Mwana ambaye Maria anaenda kuzaa ni mwana wa Mungu na utamuita Yesu. Yosefu alipoamka alikuwa anakumbuka yale ambayo malaika alimwambia. Alikuwa anaelewa fika kila kitu na hakukuwa na wasiwasi tena. Katika siku hizo ilipendekezwa kwamba kila mtu ahesabiwe katika kila sehemu ya dunia. Hivyo Yosefu akampeleka Maria kule Bethlehemu ili asajiliwe. Bethlehemu ulikuwa mbali na hakukuwa na magari enzi hizo. Hivyo Maria na Yosefu walikuwa wachukue muda mkubwa ili wafike Bethlehemu. Yosefu alipata punda mwishowe na akampandisha Maria pekee kwa sababu punda ilikuwa na uwezo wa kumbeba mtu mmoja tu. Safari ulimchosha sana kwa sababu muda wake wa kuzaa ulikuwa umekaribia. Walipofika mtaani Bethlehemu, hoteli zote zilikuwa na wateja na hakukuwa na sehemu yoyote ambapo wangekaa. Mwishowe mtu mmoja alihisi huruma kwao na kuwaambia, niko na pahali ambapo mnaweza kukaa. Si hoteli ila ni pahali penye joto na mtakuwa salama usiku huu. Maria na Yosefu walipofika mahali pale, waliona ghala ndogo ambalo lilikuwa zizi la ng'ombe. Kulikuwa na punda, ng'ombe na kuku ambao walikuwa wakilala hapo. Maria na Yosefu walishukuru Mungu kwa kupata pahali pa kupumzika. Ilikuwa na joto.
na palikuwa na nyasi ya kulalia. Wakati wa kumzaa mwana ukafika. Wakati ambapo Yosefu na Maria wanajitayarisha kwa ajili ya kumzaa Yesu, habari hii ilikuwa imefika kila pahali kwamba mwana wa Mungu anaenda kuzaliwa. Wachungaji walipata habari na wakaja pamoja na kondoo kumwona mtoto. Wafalme walisafiri tokea nchi ya mbali wakibeba marashi, dhahabu, fedha na mablangeti ya mwana wa Mungu. Usiku huo jambo zuri ulifanyika. Maria na Yosefu walipata mwana. Huyu mwana hakuwa mwana wa kawaida. Alikuwa mwana Yesu, muumbaji wa dunia, mfalme wa wafalme na atakayeokoa dunia yote. Mwana mfulana na mdogo akalala kwenye mikono ya Maria. Alimfunga na nguo kisha akamlaza kwenye hori yenye majani masafi. Wafalme na wachungaji wakitazama, Maria na Yosefu wakalala. Walifurahi sana kwa kumzaa mwana huyo kwenye familia yao.